Elie kwa nusu saa hapa unapata elimu, maarifa na hekima ambazo zinakusaidia wewe kwenye maisha yako. Karibu sana Dokta, karibu sana Evans.
Asante sana Baba Jimmy, asante mwanangu.
Asante sana.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tulikuwa tumeshaanza kutiririka zaidi ili tufunge pale namna ya kutumia vyenzo vya kutumia ili umtengeneze vyema jirani, kwa maana ya fellow. Tulisema ndio inaozalisha fellowship, ushirika, washirika wote waliojengeka katika umoja na upendo na undugu ni wale ambao wako katika fellowship. Na dunia hii ingekuwa imejaa watu ambao tuko katika fellowship, tusingeongelea vita, tusingeongelea uasi, mambo mengi tusingeyaongelea, hata magonjwa mengi ambayo yalikuwa engineered, magonjwa mengine ambayo wanadamu wametengeneza ili watese wengine, ni matatizo pale tu kutokuelewa fellow, yule mwingine yuko kama mimi, labda na ngozi rangi tofauti, lakini ni binadamu. Specs zinazomfanya mtu awe binadamu, kiumbe hicho ni kama mimi. Mabaya mengi tunaotendeana kwa sababu ya kutokuhesabu wengine kama sisi, na mambo yanayotusumbua sana sana ni pale ambapo tumefeli kujiona kwa wengine. Lakini tulisema inabidi tahadhari iwepo. Tulitaja vigezo kadhaa, hatutarudi nyuma. Unaweza ukacheck YouTube vipindi vilivyopita, utapata picha kamilifu, Chomoza TV on YouTube. Lakini hapa tutiririke, tuliishia pale tulisema jirani anajengeka kwa kusamehe. Tuanzie hapo. Unapomsamehe mtu unamfanya jirani. Bwana Yesu alitoa mfano, kuna watu wawili walikuwa wanadaiwa, alafu mmoja alidaiwa hela nyingi, mwingine hela ndogo. Mwenye mali kawasamehe. Bwana akauliza, nani atakayempenda bwana wake zaidi? Wakasema, yule aliyesamehewa deni kubwa. Na ni kweli, mtu ambaye anaweza kaishi na wewe kwa ukaribu nawe, kwa hali na mali, kwa muda wowote, ni yule ambaye umembeba katika msamaha kwa asilimia kubwa. Ndio maana mwanamke anamvutia sana mwanaume kwa umeme wa nishati ya universe, kwani mwanamke ana uwezo mkubwa wa kusamehe kuliko mwanaume. Ndio maana mwanamke ndiye mwenye mvuto. Ukiwa na uwezo mkubwa wa kusamehe, unaweza ukawa na mvuto mkali. Ukiona unafeli sana, cheki roho yako, cheki utayari wako katika kusamehe. Kusamehe ni kukubali na kuachia. Kukubali na kuachia. Unakubali yale yaliyojiri. Wengine wakasema, unasema unafikiri ni rahisi. Mambo yanakuwa magumu kulingana na kiburi ama na ujinga uliokuza wewe mwenyewe. Mahusiano yaliyodumu ni mahusiano ambayo mwanaume na mwanamke walisameana kwa kadiri walivyoweza, walivyowezeshwa na Bwana, na anayemvuta mwenzake zaidi ni yule aliyesamehe zaidi. Ndio maana wakina mama mlioko nyumbani mnaotazama sasa hivi, usichukulie poa wewe kumsamehe mume wako kwamba labda hajafanya kazi, na kuhakikishia kama mtaalamu wa saikolojia na falsafa pia, ulifanya vyema na ulifaulu. Wanaume wengi ni jeuri, lakini anakukubali usipokuwepo. Akiwa na marafiki zake, akikutana na wanawake wengine mtaani, anawapima na wewe, anaona hawakufikii. Akirudi nyumbani labda anaweza akadeka, anaweza akanywesha mbabe, sijui. Na watoto wako wako hivyo pia. Sometimes mtoto akimwona mzazi wake anaweza kadeka, anaweza akawa anaringa. Sio kwamba atambui kwamba we ni mzazi, anataka na yeye atukuke kuwa na mzazi, na yeye anataka atukuke ana mke na kadhalika. Kiburi ndio kinatuangusha mara nyingi, kwa sababu naona anataka kunionea na mimi nitamprove. Bwana Yesu alisema, mlisikia kwamba utapenda jirani na utamchukia adui. Mimi nawaambieni, mpende adui, akiwa na njaa umpe chakula. Bwana Yesu ndio alisema hivyo. Bahati mbaya leo shetani anaongoza makanisa yetu, majumuiya, Kwa asilimia kubwa dini inatawaliwa na shetani, na sisi wa viongozi hatuamki, hatushtuki. Na kosa likuanzia kwa viongozi, lilianzia kwa technology kudevelop. Teknolojia ilivyokuwa kwa kasi, waumini wanakuja na picha tofauti. Sasa viongozi wanashawishika kuwaongoza kwa usawa wa maendeleo ya teknolojia. Kumbe mtu sio technological. Technology ni nyenzo za kutumia kwa muda na kwa nje ya mwili. Hatuoni mambo yote haya. Utakuta watu wanahimizwa leo Jumapili namna ya kuwaombea vibaya maadui. Ndugu zangu, maisha ya dunia hii ni furaha tu. Ukikosa vya kukusababishia furaha, unaharakisha magonjwa na kufa kwako. Hata katika ubaya uliopitiliza kuna chema ndani. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa ndio mti pekee unaozalisha tunda linalobeba ladha ya mema na mabaya. Na kila tunda unakula tunda lenye utamu, lakini kokwa utaacha chungu, ni baya, lakini ndo mbegu. Ndio maana wanadamu wengi tunajifunza kwa mabaya kuliko mema. Ndipo hapo unapoona unamtendea mtu mabaya mara 99, ukitenda mema haitahesabika. Na ukitenda mema mara 99 unatenda baya moja, mema yote futika. Mabaya na nguvu sana, kwani ualimu unakalia hapo. Unajifunza wakati wa shida, sio wakati wa raha. Unajengeka gizani, unapata jonzi, ndoto, maono usiku, usingizini, kizani, kama vile Mwenyezi Mungu alivyoumba dunia hii gizani, akaacha giza likae pale, akasema na iwe nuru, akaendelea kuumba na giza likatunzwa. Akatenganisha giza na nuru. Giza ni usiku na nuru akaita mchana, ndo siku. Usiku na mchana ndo siku. Katika siku kuna upande wa giza, kuna upande wa nuru. Kwa hiyo katika maisha thabiti kuna wakati wa shida na wakati wa raha. Kuna wakati mtamu na wakati mchungu. Utamu ukizidi ni sawa na diabetes. Maisha yako yakiwa matamu sana ni sawa na mtu anayeumwa kisukari. Utakuwa dhaifu, ukipata kidonda, kidonda hakitapona. Matamu yamezidi. Ukikaripiwa unachukia moja kwa moja hadi unalazwa kwa sababu ulikaripiwa. Matamu ni hatari pasipo na machungu. Pancreas inafanya kazi hiyo kubalance angalau kwa uchungu kidogo katika mlo. Ndugu zangu, samehe usamehewe. Bwana Mungu ana rehema na anasamehe, lakini aliweka condition ambao watu wengi hatusomi. Mawazo yatiririke vyema katika historia yako, kama tulivyosema awali, samehe usamehewe. Bwana Mungu alisema mnaposali mseme Baba utusamehe kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu. Condition ipo, ili Mungu akusamehe inabidi usamehe. Usipoteze muda kwenda kumwomba Mungu msamaha wakati wewe umekomaa usamei. Kusamehe sio udhaifu ndugu zangu, ni advantage. Yeyote unayemsamehe unamkopesha. Tutiririke sasa. Tulisema kinachofuata kigezo ni ukaribu. Unakuwa na fellowship na mtu, unajenga ujirani na watu kwa kuwa na ukaribu nao. Hapa tunasisitiza, kwani kuna changamoto brother Jimmy, mwanangu Evans. Kuna changamoto ndugu mtazamaji. Watu wengi tunakuwa na confusion kati ya ukaribu na karibu. Tulianza kuiongelea kidogo last week, lakini ilikuwa mwishoni mwishoni tulikimbia. Kwa leo tuweke a bit to lay stress on that, itapendeza kidogo. Watu wengi tunao karibu, lakini hatuna ukaribu nao. Na watu wengi tunapata madhara makubwa maishani kwa sababu ya watu ambao tumezungukwa nao wako karibu na sisi, lakini hawana ukaribu nasi.
Ukizungukwa na watu wengi ambao hawana ukaribu nawe, utakosa raha ya kuishi, utapokea nishati hasi, utajikuta wakati wote kama umechomwa. Mwenyezi Mungu alifanya hivyo. Watu wengi twazani ili uwe unampenda mtu inabidi awe karibu. Hapana, mtu unayempenda ni yule ambaye na ukaribu nawe. Ukaribu unaturudisha katika attention, inasomeka, ukaribu unasomeka kwa attention span katika psychology. Mtu ambaye una ukaribu naye ni yule ambaye umakini wako, attention yako iko kwake. Unarudia tena, una reverse zile za kwanza. Ni yule ambaye unamjalia, ni yule ambaye unamjali, ni yule ambaye unamsamehe, ndiye mwenye ukaribu nawe. Sio lazima muwe karibu. Bwana Mungu, ilifika wakati pale bustani mwa Eden, Adam na Hawa walivyotenda dhambi, Bwana Mungu aliwafukuza mbali naye, akawatupa nje ya bustani, lakini bado Mungu alikuwa anawafuatilia. Utaona alikuwa anaongea nao, anaongea pia na Kaina na Abeli. Mnakumbuka historia walivyotoa sadaka zao pale. Mwenyezi Mungu alikuwa bado ana watch over his people, lakini umbali ule ulikuwa maintained kwa sababu mbingu pameinuka, ardhi tumekwenda chini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameinuka kwetu, anatuangalia, lakini anatutazama. Sio kwamba wakati Adam alitenda dhambi Mwenyezi Mungu alimdampu kabisa, hapana, alimweka mbali naye, kwani dhambi inamfanya Adam asistahili kuwa karibu. Ndio maana mtu ambaye haja earn trust yako, asiyestahili kuwa imani yako, hutakiwi kuwa naye karibu. Pale hakuna msamaha. Hapo inabidi usome thoroughly kwamba huyu hapa anastahili kuaminiwa, anastahili kuaminika. Huyu hapa unamweka karibu, unampima, una uhakika naye, unamweka karibu, unamsogeza. Lakini kama una uhakika usimsogeze. Hata akikuomba msamaha sio lazima umrudishe moja kwa moja karibu. Nakumbuka mwana mpotevu alivyoomba msamaha kwa baba yake, yule kaka yake aliyebaki na baba alichukia, akasema mbona huyu aliondoka amerudi unamsherehekea hivyo? Baba akasema usistajabishwe, huyu hapa vyote vilivyopo hapa ni vya kwako, lakini huyu hapa aliondoka amerudi. Kwa hiyo position bado wewe ndio mmiliki bado, lakini huyu amerudi, tumpokee, ila haki ya kukaa kama wewe bado. Sio kwamba alirudi baba alimpokea moja kwa moja akamrudisha. No, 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 alimpokea vizuri, amerudi, lakini mkao wa kuaminiwa bado.
Bado.
Unaona katika mahusiano watu wengine umeomba msamaha, unadai mtu akuamini moja kwa moja. Ndugu zangu, umemkosea huyo mwanamke, umechiti vibaya mno, alafu imegundulika. Umemtesa huyo mwanaume, umemtendea vibaya mno huyo mwanaume, alafu imeeleweka, lakini bado unadai kwamba hataki kukupa nafasi, umeshaomba msamaha. Ndugu zangu wanadamu, siku hizi tuamke, tuchangamke. Na hizi simu tunazotumia, psychosis ni kubwa mno, na watu wengi wana paranoia, watu wengi ni paranoiac, watu wengi ni vichaa, lakini hatuwaelewi kwa sababu bado wana utambuzi wa kuvaa nguo wenyewe na kuoga. Kwa hiyo ukichaa umeshatawala dunia hii kwa asilimia kubwa mno. Tuwe macho, watu wengi wanaumwa kila saa na simu na simu, mionzi, mawimbi yameisha vuruga ubongo, vichwa havifanyi kazi. Sehemu ya kuwa serious yeye anatania, sehemu ya kutania yuko serious. Manake watu wanaumwa katika dunia hii ukichaa. Ndio maana ndugu, utakiwi kudai kwamba we Jimmy, nimesha kuomba msamaha, kwa nini hutaki kunisamehe? Ndugu, alikusamehe, lakini sio lazima kuamini papo kwa papo. Ili akuamini inabidi ustahili. Trust sio zawadi, inabidi iwe earned. Inabidi haki, trust ni stahiki. Nimekuomba msamaha, hutaki kunisamehe, unanuna, una hasira, nishaomba msamaha, kwa nini usinisamehe? Ndugu, amesha kusamehe, tatizo hakuamini. Inabidi umuonyeshe kabisa kwamba unaweza ukaaminiwa tena kwa matendo yako. It may take time, inaweza ikachukua muda.
Ndugu mtazamaji, katika kuwa karibu na mtu inabidi uangalie ukaribu. Umbali unatujenga sometimes. Kuna watu wengi mno tunawapenda wakiwa mbali. Kuna watu wengi tunawapenda wakiwa mbali. Wakiwa karibu tunashindwa kuwa nao. Wale watu sio kwamba una tatizo na wao, ukaribu ni changamoto. Yaani mko karibu, ukaribu ni changamoto. Kwa hiyo inabidi utengeneze distance ili ujenge ipasavyo. Karibu ni shida, jenga ukaribu. Na inafunga ukurasa huku chini kwa kusema ukarimu ndio funga kazi.
Basi.
Kutengeneza jirani, ndugu mtazamaji, ukarimu muhimu. Ukiwa na ukarimu na mtu, umeshamsogeza, umeshamfanya jirani. Unaweza ukawa mbali na mwili wake. Nasisitiza, kumsogeza mtu na kuwa karibu naye ni mambo mawili tofauti. Kuna mawazo mengi unayasogeza, lakini sio karibu na mwili wako. Lakini unachokisogeza kuwa karibu kwa maana ya ukaribu ni kile ambacho kinatengeneza impact ambao ni touchy na wewe. Mguso upo in real time. Ukiwa mkarimu na mtu unamsogeza. Na ukarimu ambao ni generosity tunaitengenezaje? Ni wakati ambapo unaweka katika taswira na fikra zako kwamba wanadamu wote ni sura na mfano wa Mungu. Usiwabague watu kwa sababu ya ukabila. Usiwabague watu kwa sababu wa uraia. Dunia hii nzima Mwenyezi Mungu alituweka sote tuishi. Wanadamu walivunja mipaka wakati walifanikiwa kutengeneza vyombo vya kwenda mbali. Manake mipaka, walikuwa na uwezo wa kuvunja mipaka kwa kufanikiwa. Manake hata kutoka Marekani kuja hapa, kutoka Asia, kutoka Europe ama Oceania kufika hapa ni kuvunja mipaka. Inadai akili ya juu kutengeneza meli, kutengeneza ndege ili ufike sehemu mbali. Wahindi walivuka kwenda hadi kule South America, na South America walivuka vuka. Waafrika walivushwa kwenda huko na mameli, wengine mitumbwi, walikufa watu wengi, lakini walivunja mipaka ili wawafikie wengine walioko mbali. Wewe ni Mtanzania, kesho kesho kutwa utakuwa mgeni Kenya. Wewe ni Mkenya, utakuwa mgeni Rwanda ama Uganda ama Congo. Wewe ni Mrundi, utakuwa mgeni Tanzania. Usiwadharau watu ulio nao. Unaweza ukawa Marekani sasa hivi, unaweza ukawa Europe sasa hivi as we speak, lakini usiweke nukta. Watu wote ni ndugu zako. Hata wale wasiokuelewa ni ndugu ambao hawaelewi undugu. Kuna wengine tumezaliwa nao. Kuna neno tunasema ubaguzi, watu wako racist na kadhalika, ni wagonjwa. Yeyote ambaye ni racist ni mgonjwa, yuko viwango vya chini mno vya kimaisha. Kwani wazungu waliotawala wa Afrika enzi za ukoloni, tukipima IQ yao leo watasomeka below average. Ukiangalia movie za kitumwa wazungu walivyokuwa wanatutesa, ama ukisoma vitabu utaona kabisa huyu mzungu kumbe alikuwa mpumbavu kiasi hichi, ukimpima leo. Maanake wale wanaoendeleza ubaguzi wa ngozi, wanaoendeleza ukabila ni watu ambao viwango vya akili viko chini mno, hawawezi kupanuka, na yeyote yule ambaye ni mbaguzi hawezi akafunguka. Ndio maana nchi kitengo chake nyeti ni kitengo cha diplomasia. Inabidi nchi iwe thabiti katika diplomasi ili ifunguke, uhuru uwepo katika nchi, katika mzunguko. China walielewa hilo. Wachina wana ubaguzi kule, watu wote njoo na biashara zako, fikeni huku, na wafu wako hivi. Lakini sisi Afrika utakuta tunakuwa wabaguzi, tunawekeana vikwazo na ndugu zetu, afu nchi zetu pana watu hawapo, wote tunarundikana mjini, sehemu ya umeme, vurugu inaongezeka, vijijini kuna sehemu nzuri ya kukaa.
Tunapongeza serikali pia kwa jitihada ya kupeleka maji na umeme vijijini. Ni vizuri ili watu wabaki huko, magonjwa yapungue, kwa sababu kurundikana huku mahospitali yanakuwa kama sijui tutaita ni kambi za wakimbizi. Lakini mikoani hali ya hewa fresh, watu wana maisha tofauti. Tunafunga ukurasa leo kwa kusema jirani kumtengeneza ni nyeti katika historia yako. Hiyo tunayoitaga amani inajengeka hivyo. Amani inajengeka hivyo ukiwa sawa na wale ambao wanashare dunia hii pamoja nawe, kwani ni wewe mwenyewe tu. Sote tumetokea kwa Adam, mabadiliko ya tabia nchi, mazingira, mbegu kupata joto tofauti au baridi, tumebadilika ngozi, lakini sote tumetoka kwa Adam na Hawa. Kwani ukireverse wanadamu, ukirudi nyuma utafikia wawili tu, mwanaume na mwanamke, ni Adam na Hawa. Manake hivi vitabu vyetu vitakatifu vinasomekana viko kweli, Biblia, Qurani zinaongea kweli, kina Talmud. Sayansi inaweza ikapinga, lakini hakuna mwanasayansi anaweza kapinga kwamba ukirudi nyuma unarudisha vizazi nyuma, utabaki na ngapi? Unabaki na mwanaume na mwanamke tu. Na kama walibaki wawili, sote tumetokea pamoja. Sheria ziwepo ili mpangilio uendelee kuwepo, uhalifu usiwepo, lakini tutunzane. Yule unayemdharau yule jirani ni muhimu mno maishani mwako ili uwe na amani. Anza kupractice kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako. Umhesabu kama wewe kwa version tofauti. Uwe na attention naye, uwe makini naye, sio kwa maana ya kumfuatilia. Uwe makini naye ili asipotee. Uwe makini naye, alafu umjalie pia. Usisubiri yeye kukujalia tu, umjali pia, utunze uhalisi wake, ubaki katika ubora wake, umsamee, alafu uhakikishe huyu hapo ana ukaribu nawe. Na kujenga ukaribu na mtu ni kuwa na attention naye. Tuli reverse zote hizo, tunarudi nayo hadi hapo. Alafu uwe mkarimu, usibague, usichague, watu wote tu ndugu. Utakuta nchi zetu za Afrika, nchi ndogo, juzi kati hapa sijui wapi kulikuwa na vurugu ya muungano. Ndugu, muungano ni wa kulinda, wa kutunza. Bara na Zanzibar ni nguvu ya pekee. United Republic of Tanzania ni jambo la kipekee kwa Afrika hii. Undugu na umoja ni wa kulinda na kutunza kwa nguvu zote. Undugu wangu na wewe Jimmy inabidi kwa gharama zozote. Ndio maana mgombane, mzozane, msivunje undugu. Umoja ndio power. Hakuna hata haja na mjadala hapo. Bara, visiwani, umoja udumishwe. Inapendeza ukiwa unaangalia United Republic of Tanzania, ni power. Unatoka hapo unakwenda Zanzibar, unazurura zako na amani, niko Tanzania. Unatoka Zanzibar unakuja huku, niko Tanzania. Lakini nchi zingine ndogo, balaa, kabila mbili hawaelewani, kabila. Tutunze umoja, tutunze undugu, tutaimarika, mawazo yatatiririka ipasavyo na historia itajengeka. Marekani mfano, United States of America ni nchi tofauti zimeunganika kuwa states na kuwa nchi moja, USA. Wana power si mchezo, wana pesa si mchezo, wana upumbavu usiopimika katika dunia hii. Wenye upumbavu mkali ni wao. Naongea pia hapa, 75% ya watu ni wagonjwa, wako under medication, wanameza vidonge.
Yeah.
Watu wengi kule wanaumwa, lakini nchi yao bado ya kwanza kwenye vurugu na machafuko, na wao pia ndio wa kwanza, kila kitu wa kwanza, lakini kwa sababu wana umoja, power ile haishikiki.
Wow. Kabisa.
Zozana na mke, Zozana na mume, misunderstand mume wako, mke wako au ndugu, lakini isiwe sababu ya kuvunja undugu wenu. Mabaya yale yatazoofishwa, utukufu wenu utasomeka, kwani umoja ndo umungu. Mungu alisema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Ndio power ilipohitajika zaidi, ili ufanye, ucreate, ukamilishe, unahitaji uwingi na sio wengi. Uwingi unajengeka kwa vigezo tuliokutajia hapa. Tawapenda daima. Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu, amani idumu, ndugu na ushirikiano. Bwana ibariki Afrika na uongozi wetu wote, bariki ulimwengu na maadili ya kwako ndio yatujenge ipasavyo. May nature prevail. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wetu wote. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Thank you, doctor.
Much appreciated.
Asante pia na Ivansi. Lakini nizungumze kwa diaspora wote ambao mmekuwa mkitufuatilia kwenye YouTube. Bado naendelea kumwomba Mungu anipe hekima namna gani dokta ya kuweza kuwa nao pamoja diaspora wote kuwa nao, kwa sababu ni napata bahati ya kusoma comment. Unakuta huyu anasema yuko huku, yuko huku, yuko huku. Kwa hiyo kama wewe unajijua ni mfuatiliaji mzuri sana wa Chomoza TV YouTube na uko nje ya nchi yetu, naomba nikupe email hii specific, chomozamaoni@gmail.com. Sitaki namba, chomozamaoni@gmail.com. Ataniandikia kule kuniambia yuko wapi na anafanya nini. Naendelea kukuomba, naendelea kuliomba. Kama ambavyo amesema dokta, na mengi ambayo amesema kupitia huko nyuma vipindi vilivyopita. Mungu akimpa neema akapata kibali cha kuweza kujibu atajibu, lakini na mimi naendelea kumwomba dokta kwa sababu kuna jambo nalifanya naliandaa. Dokta amesema nisiseme, na mimi lakini naendelea kukuomba kwa hawa diaspora. Sitaki kusema ni nini na kuomba, lakini Mungu atakupa kibali cha namna ya kuweza kukaa nao karibu. Mungu akubariki sana na kuombea afya njema, familia yako, watoto wako, lakini pia aendelee kukuimarisha kila itwapo leo.
Amen. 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 Mke wangu umesahau.
We love you. Na, sorry, na tena yule mimi ni dada kabisa. Ni dada kabisa na najua sasa hivi anatutazama.
Kabisa. Kabisa.
Nampenda sana, nawapenda sana.
Amen.
Mungu akupe afya, lakini tunakuombea zaidi.
Amen. Amen.
Asante kwa kuitazama Chomoza ya Clouds TV. Naomba niweke nukta, dokta aondoke, alafu tu Olivia. Mungu akubariki sana. Usitoke kwenye TV yako.